M-Mama, okoa maisha. Nafahamu utekelezaji wa mfumo huu hapa Arusha ulianza mwezi Aprili mwaka huu na hadi sasa unaendelea kuhudumia akina mama na watoto wapatapo dharura wakiwa majumbani. Hadi sasa mfumo huu unafanya kazi katika mikoa 16 ya Tanzania bara: Shinyanga, Lindi, Mtwara, Morogoro, Dodoma, Manyara, Singida, Simiyu, Mwanza, Mara, Arusha, Kilimanjaro, Tanga, Mbeya, Songwe na Rukwa na mikoa yote mitano ya Zanzibar. Aidha, mikoa mingine 10 ya Tanzania bara ambayo ni Katavi, Kigoma, Tabora, Iringa, Njombe, Ruvuma, Kagera, Geita, Pwani na Dar es Salaam ipo katika hatua mbalimbali za ukamilishaji wa mfumo huo na inatarajiwa kuanza utekelezaji kabla ya mwezi Oktoba mwaka huu. Ndugu wananchi, hapa Arusha tangu mfumo wa M-Mama uanze mwezi Aprili mpaka tarehe 20 Juni 2023 tayari umeshasafirisha jumla ya dharura 607. Kati ya hizo asilimia 82 zilikuwa ni za dharura za akina mama, asilimia 18 za watoto wachanga. Aidha, asilimia 93.7 ya wagonjwa wote waliosafirishwa kwa kutumia magari ya wagonjwa wa serikali na hakukuwa na rufaa zilizotokea ngazi za jamii. Kwa kweli takwimu hizi zinaonyesha ni kwa namna gani mfumo huu ni mkombozi mkubwa sana kwa akina mama na watoto wetu. Kwa wale wanaohusika na usajili wa akina mama wajawazito, hakikisheni mnatekeleza jukumu hili kwa ufasaha. Aidha, hakikisheni namba ya dharura ya simu, yaani 115, inafahamika na kwa kubandikwa sehemu mbalimbali ili wananchi waweze kuifahamu kirahisi. Napenda pia kutoa rai kwa madereva kuwahudumia akina mama pamoja na watoto kwa staha, huruma na upendo pale wanapowasafirisha kutoka katika maeneo mbalimbali kuelekea katika vituo vya afya. Napenda kupongeza timu ya wataalamu kwa kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha usalama na taarifa za akina mama na watoto wanaopata huduma kwa kuhamisha taarifa hizo kwenye miundombinu ya serikali, yaani Government Data Center. Lakini napenda kusisitiza kuendelea kuwa macho na udhibiti wa mfumo huu ili usiingiliwe na kukumbwa na uhalifu wa taarifa mitandaoni. Aidha, napenda kuhakikishia kuwa serikali itaendelea kuboresha upatikanaji wa huduma za afya ya uzazi, mama na mtoto, na kupunguza vifo vinavyotokana na uzazi na watoto wachanga.
I can think of no program or project that I have visited anywhere in the world that is as exciting and as cost-effective as M-Mama. It's extraordinary. What Tanzania has achieved with M-Mama is not only a success story that we talk about here in Tanzania, and that in fact yesterday I talked about with President Ruto and his team in Kenya. It is a story and an achievement that we talk about all around the world, in Asia, in Latin America, and across sub-Saharan Africa.
Mlitupa trilioni 1.3, trilioni 1.3 imefanya mabadiliko makubwa sana katika sekta ya afya. Mlipokea nchi hii ni hospitali mbili tu za mikoa zina CT scan. Revolution mliofanya kwa trilioni 1.3, leo hakuna hospitali ya mkoa isiyo na CT scan, hakuna hospitali ya kanda isiyo na MRI, na maana yake yote haya yanaboresha huduma ya mama na mtoto.
M-Mama system has addressed three critical delays in seeking healthcare, reaching healthcare, but also receiving appropriate healthcare, but also contributing to morbidities and mortalities. Ladies and gentlemen, under the leadership Of President Samia Suluhu Hassan, the government of Tanzania has made significant investments in health system strengthening by improving the state of our infrastructure, availability of human resource for health to deliver the health services, but also availability of medical equipment and essential medicines, procurement of more than 700 ambulances which will be placed at the primary healthcare facilities. And we believe that these ambulances, when they are in place, they will add value to the MaMA system, but will also complement the comprehensive emergency transport and referral system in Tanzania.
Matokeo tunayoyaona leo ni uwezo wa TEHAMA katika kuokoa maisha ya watu. Nimesimama hapa kuwashukuru wote waliohusika kutufikisha hapa tulipo. Vodacom Tanzania wameipeleka nchi yetu kwenye ramani ya dunia kwa kuwa na mfumo ambao leo unaigwa na dunia nzima. Vodacom, asanteni sana. Lakini Vodacom na wenzetu wa Marekani kwa pamoja, inavyoonekana, tukishikamana, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunaweza kuokoa maisha ya watu wengi. Nikuhakikishie Makamu wa Rais, wizara hii ambayo inasimamia sera za TEHAMA itafanya mengi sana kuliko haya tuliyoyafanya.